Neema ya Yesu na amani tokayo Mungu Baba iwe na nyote kwa Pasaka ya leo. Kama tulivyoanza na ndivyo tunasema tena, tunawatakieni Pasaka njema na Mungu awabariki. Ninafurahi kuwaona mbele ya uso wa Mungu kwa sikukuu yetu ya leo. Siku hii kwetu sisi wa Kristo ni siku kubwa ambayo imeacha trasi zisizosahaulika katika maisha yetu. Mumchapie Yesu makofi na vigelegele. Tutasoma Injili ya Yesu kama Yohana ameandika. Tutasoma Injili ya Yesu kama Yohana ameandika sura 20. Tutaanza mstari wa kwanza, tutafika mstari wa 18. Tutasoma marefu sababu ni muda wetu wa neno la Mungu, hatuna wasiwasi. Injili ya Yesu kama Yohana ameiandika sura 20 aya ya kwanza tutafika aya ya 18. Ninaweza kuisoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tuko pamoja kule kumedia. Naona sawa ni bado inasubiri tuwe pamoja. Injili ya Yesu kama Yohana ameandika sura 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pake pa pekee yake. Basi ndipo walipoangalia, naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imemupasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani. Napenda aya ya kufuata. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwa na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu. Tuko pamoja?
Ndio.
Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka.
Kumweka.
Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni nani, ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, Uniambie ulikomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Maria. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu. Tuko pamoja? Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba ameniambia hayo. Ni neno la Mungu, lichapie makofi na uketi. Amina. Kwa neno hili nimependelea tukamilishe somo letu la ufufuo ambalo lilikuwa limeanza tangu siku ya kwanza hadi leo, hatukupungua hata siku moja. Mungu awabariki kwa kunifuata.
Amen.
Na somo letu tulikuwa tuko tunazungumza juu ya yote imekwisha msalabani.
Amen.
Somo letu la wiki yote nzima ilikuwa la kusema yote imekwisha msalabani.
Msalabani.
Tout est accompli à la croix.
Amen.
Geukia aliye pembeni mwambie yote imekwisha msalabani.
Yote imekwisha msalabani.
Mwambie katika lile neno yote kuna yote ya maisha yako ya roho na ya mwili.
Katika lile.
Ndani ya neno yote imekwisha muna yangu ya roho na muna yangu ya mwili, yote imekwisha.
Amen. Amen.
Revision yangu itachukua dakika ndogo sana. Neno hili yote imekwisha, sijui kama tuko pamoja. Neno hili yote imekwisha ni vigumu kulielewa isipokuwa kwa masikio ya rohoni. Kwa kulizungumza na kulisoma huwezi kulielewa. Lakini niwafahamishe kwamba Roho Mtakatifu ndiye awezaye kukupa neema ya kuelewa Yesu alimaanisha nini aliposema yote imekwisha.
Amen.
Niwaambie nini? Hata waliokuwa pamoja naye siku hiyo nao hawakuelewa aliyosema. Hata Yohana aliyeandika hakuelewa, ila baadaye ndipo alielewa ni nini ameandika. Ipo maneno mengine kwa kusikia ni vigumu kuelewa, lakini inatakiwa neno la Mungu tusilisikie tu kwa kusikia, lakini mara tunapoliamini na kuliweka katika maisha yetu ni pale tunaelewa lilimaanisha nini lilipoandikwa.
Amen.
Isitoshe, sisi haiombi tuwe mahali hapo ili tupate kuelewa aliyoisema, lakini mimi ninataka niwaambie kwamba hata sisi hatuko hapo, tumeelewa lile neno na limetumika kwetu zaidi ya jinsi limesomwa na jinsi limeandikwa.
Amen.
Amen. Mimi nataka niwaambie nini katika mkaguo? Nataka niwaambie kwamba kwetu sisi lile neno linaposemeka yote imekwisha, inamaanisha ukombozi wetu umekamilika, wokovu yetu imekamilika, kazi ya Yesu Kristo aliyopewa na Baba aliimaliza. En d'autres termes, hakuna point virgule, hakuna trois points de suspension, hakuna point virgule kwa kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba inakamilika.
Amen.
Hakuna atakayekuja baada ya Yesu aambie watu Yesu aliachiaga hapa na mimi ninaendelesha. Lakini karne baada ya kupaa kwake, wokovu inakamilika, ukombozi wetu inakamilika, imani yetu inakamilika. Hayombe nyongeza, hayombe mtu asimame awaambie mfanye hiki ili enee. Tout est accompli, yote iliisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno hili ndilo la mwisho alilolisema Yesu Kristo msalabani. Hata kama wahalifu ambao walikuwa karibu yake iliwapendekeza kwamba wampe mvinyo yenye kuchangana na manemane, yenye kuchangana na sifongo, na niliwaambia ilikuwa ya aina nne, lakini kanywa moja. Alafu hizo tatu zilikuwa na lengo kwamba Wavuruge akili za Yesu Kristo, afe iko drogue, lakini yeye hakutaka, alitaka afe na akili timamu, afe iko anazungumza sawa baba. Na niliwaambia shenule bantu, baba akifa, mama akifa, ndugu akifa, tukija kwa kilio tunatamani tusikilize neno alilolisema la mwisho, kana kwamba siku zingine hakuwa anazungumza. Lakini yale aliyoyazungumza mwisho ndiyo sisi watoto tunawekea maanani. Na sisi kama wanadamu wenye kutamani ukombozi, masikio yetu yalitamani tusikie Yesu alisema nini kabla afe. Eske alikufa kiwelewele? Alikufa nini? Alikufa na akili zake zote zinaimarika. Na neno la mwisho alilotuachia akatuambia yote Haleluya. Geukia aliye pembeni mwambie neno la mwisho la Yesu, yote imeisha. Hakuna cha laana juu yetu, imeisha. Hakuna cha mikosi, imeisha. Hakuna cha manunguniko, imeisha. Hakuna cha uchawi, imeisha. Hakuna cha ulozi, imeisha. Hakuna magonjwa, imeisha. Hakuna kizuio cha kwenda mbinguni, imeisha. Hakuna cha mtamikio wala mlonge. Chapa makofi, sema ndio. Kule kumedia nilipana senteze kidogo ya maneno mane ambayo tulijifunza kwa wiki nzima. Wakati Kristo aliposema yote imekwisha. Amen. Alimaanisha maneno mane. Quand Jésus a crié, tout est accompli, c'était un soupir de soulagement. Ilikuwa kusema zambi nilizobebeshwa toka mbinguni sasa niliingia mtumbo ya Maria, mizigo niliyotembea nayo, laana za ulimwengu, mikosi yao, magonjwa yao, tabu yao, shida zao, majaribu yao, mateso yao, nilitembea chini ya lourdeur, chini ya poids ya msalaba. Sasa alitembea nayo mguu kwa mguu, na sasa alifika Kalvari, ile siku anayama yote imekwisha. Haikukuwa kulalamika mimi nakufa, mimi naisha, lakini ilikuwa kusema yale mizigo mimi naifikisha kwa nafasi. Oh, nimetua yote, hakuna cha hukumu tena juu yenu, yote ime un soupir de soulagement. Cha pili, quand Jésus a crié à la croix, tout est accompli, c'était une parole de victoire. Ilikuwa ni neno la, ilikuwa kutangazia shetani na wajumbe wake, ilikuwa kutangazia Waebrania, Wayahudi, Mafarisayo, waandishi, Wasadukayo, waliomuita mwana wa Maria, waliomuita mwana wa seremala, waliomuita sijui mkuu wa nini, simumalize, mkuu wa mapepo, mkuu wa Beelzebul. Ilikuwa kuwaambia nimeshinda. Oh, mimi si mshindi, lakini niko zaidi ya. C'était une parole de victoire. Alléluia. Hapa sasa nadhani niko naenda mbio vile msentezi. Sikawie, niko na récupérer wale ambao hawakukoa. Wakati Yesu alilalamika msalabani kusema yote imekwisha, c'était un message divin à son Père. Ilikuwa ni ujumbe kwa Baba kumwambia pokea raporo ya kazi niliyoifanya, uisome uangalie kama inaenea, nipatie correction ya wapi nilisahau, nipatie correction ya wapi nilishindwa. Na niliwaambia tangu historia ya dunia, tangu mwanzo wa kuumbwa kwa dunia mpaka pale dunia itaisha, hakuna mwanaume mwenye alimaliza kazi. Yuko mmoja tu aliyemaliza kazi bila ya correction, bila kumwambia ulisahau hiki, ungetia hiki, hiki hakieleweki. Yuko mmoja aliyemaliza mission. Haleluya! Jina lake anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye. Wakati anasema msalabani, wakati anasema yote Imekwisha. Ilikuwa kumwambia baba yake, ulinipa daraka ya kwanza nikufunue wewe kwa wanadamu, sikukufunua. Ukanipa daraka ya pili nifunue upendo wako na mpango wa wokovu, yani neema, sikuitenda. Ulinipa daraka ya tatu, nayo ni kufunua utakatifu wako kwa wanadamu. Je, sikuifunua? Na daraka ya nne uliniambia mimi mtoto yako lazima nitafanya nguvu yote nikununulie mali yako, nikurudishie tena wale ulionyang'anywa na Ibilisi, niwapatanishe tena na wewe, ili warudie katika lile neno lako, tufanye mtu kwa mfano wetu. Mimi narudisha lile neno na Baba, yote imekwisha. Ampasa haiko mule msenteze kule, niliwaambia yapo mambo machache yenye ilionyesha dunia kwamba hakika Mungu amerizia kazi ya Yesu Kristo. Cha kwanza, saba alimuweka kaburini, akamsindikiza na uwezo, mauti na kuzimu haikumshika. Baada ya siku tatu akamuondoa katika kaburi bila ya intervention yoyote. Isitoshe aliingia na vidonda, akatoka 3 jours iko na kovu. Uponyaji ya wapi? Mniambie ile gerizo, mniambie ile gerizo ni banganga. Siku tatu kaburini, lakini saba banamtoa. Akamwambia Tomaso, gusa hapa. Ingekuwa kidonda angemwambia gusa hapa. Ni kovu. Oh, haleluya. Ya nne, wakati Yesu alisema yote imekwisha, ilikuwa ni une proclamation aux hommes. Proclamation. Wale tulikuwa nao juzi niliwaambia en d'autres termes, tulikuwa na maexamen, tulikuwa na mainterrogation, tulikuwa na madevoir, tulikuwa na matepe, mais zikatushinda. Yupo aliyesoma na kaandika na kajibu nafasi yetu. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Njoo lile neno, kwa kupigwa kwake sisi, mtu hayuko hapa, kwa kupigwa kwake sisi amebeba masikitiko yetu na adhabu ya amani ilikuwa juu ya kichwa chake. Yeye ndio alikuwa anatumika nafasi yetu, anaweka miguu mumai kusudi aitibie msiku yote, ndaokoaje, ndamponyaje, ndamfunguaje, ndamlibereaje. Na sisi wenye dhambi tuko kimya, baburiki batende batono vide, tuko tu kimya na Yesu anatumika. Mesiku ya msalaba si ndio tulipokea alama ya kazi ya msalaba. Chapa makofi ukisimama ukisema ndio. Oh, shangilia ushindi wa Golgotha. Shangilia ushindi wa msalaba. Sema tena ndio. Haleluya. Neno yote imekwisha ni neno la ukamilifu. Hapa ndio ndamalizia leo. Neno yote imekwisha. Media tusoma sana. Neno yote imekwisha ni neno la ukamilifu. Wakati Yesu alisema yote imekwisha, alimaanisha anakamilisha maisha yetu yote. Anakamilisha chochote kile cha maisha yetu. Nilichambua mambo karibuni manane tu ambayo sitaeleza zaidi. Niliwaambia muhula huu ni muhula wa disiplini. Bwana Yesu asifiwe. Amone maraba kama na Samueli naye haimbe nyimbo nyingi nyingi. Mimi anabajaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema Bwana Yesu asifiwe. Niliposoma neno la Mungu, Biblia iliposema yote imekwisha, ilimaanisha kwamba yote yamekamilika, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Unakumbuka lile neno Wakolosai sura 1 aya ya 19. Ilipendeza Mungu vitu yote ikamilike ndani ya mtoto yake. Ampasa. Ndiyo maana Yesu alipofufuka, Baba akamweka mkono wa sababu gani? Kwa sababu mkono Mungu zote. Mkono wa kuume ndio ukamilifu wa Mungu wote. Mkono wa kuume ndio ulinzi wa Mungu wote. Mkono wa kuume ndio mamlaka ya Mungu yote. Mkono ya kuume ndio baraka zote za Mwenyezi Mungu. Alipomweka Yesu mkono ya kuume, ilikuwa ni kumwambia katika wewe vitu yote inakamilika. Hamuyanielewa, niende kama teolojia. Alipomweka mkono ya kuume, alitimiza lile neno la mlima. Wakati Yesu alibadilika sura, akasemaje? Akawaambia, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Lugha ya mama inasema oyu ye mwana wani muzigirwa nchishingiramo. Maana yake hapa njo fiere yangu inakuaga, hapa njo uwezo yangu inakuaga. Tukimpokea Yesu tunapokea uwezo wote wa Mungu. Tukimpokea Yesu tunapokea nguvu zote za Mungu. Tukimpokea Yesu tunapokea mamlaka yote ya Mungu. Tukimpokea Yesu tunapokea ulinzi wote wa Baba. Pepea mikono useme ile ni yangu. Haleluya. Ilimaanisha neno la kwanza, ilimaanisha neno la kwanza, ukamilifu wa ukombozi wetu. Ilimaanisha ukombozi wetu umekamilika.
Amen.
Rachat, si ndio? Si ndio ukombozi? Nous sommes rachetés, n'est-ce pas ça? Racheté yetu, rachat yetu inakamilika. Hamyanielewa? Hakuna mwanaweza kutudai tena kusema wewe ni mali yangu. Bali nibakiaga mdeni, bali nibakia mwiki. Ambia aliye bali kugombola lote. Lote. Kwanza sieleze mzuri. Mwenye alikuwaga na sisi, mwenye alikuwa anatuvamia, hakumbukaki hata tena kama tulikuwa mali yake. Je dis bien, shetani hajuange tena kama tulikuwa baki. Anaanza soma mu vitabu, hatuko mu histoire ya Ibilisi. Mbona iko sawa, hakuna mwenye sikio la tatu anaelewa mimi nasema pale. Mimi nawaambia ukombozi wetu inakamilika.
Amen.
Pour dire quoi? Sa Yesu alituracheter, Biblia inasema akaondoa hati iliyokuwa ikitushitaki, akaifuta, akaiondoa isiweko tena. Nukta na mkato wetu tulikuwa nao jana. Akafanya hatua ya pili, mseme akaipasua pasua. Sali ipasuaga, akaona akiitupa shetani atairekiperejwa na kuwa mjanja. Atena naunganisha unganisha na anaanza kusoma na photocopy, anaweka bili, anakuwa na tushtaki na photocopy. Alafu Biblia inasema sali ipasua akaikongomea msalabani. Andote tena akaikondane, hatuna woga, mimi ni mwenye dhambi aliyesamehewa. Nilipokombolewa nilikuwa mzinifu, mimi sikuwage tena mlise ya wazinifu, sikuwage tena mlise ya wachawi, sikuwage tena mlise ya waongo, sikuwage tena mlise ya wenye dhambi. Ambia aliye pembeni ni wenye dhambi waliosamehewa. Yeah. Maneno iko mengi chapo ya mhubiri mzungukaji, lakini muda ni kidogo. Cha pili, wokovu wetu unakamilika.
Amen.
Bali mimi wanaweza kukuambia, oh, mtu hawezi okoka na yuko duniani. Mwambie mimi nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, mbona hamnisaidii? Nikamwendea Bwana Yesu naye akaniweka huru kweli, na siku moja nitafika mbinguni kwa Mungu wangu, milele nitamhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Oh, haleluya! Oh, tembeeni katika uwezo ule, tembeeni katika mamlaka ile, iwasindikize katika jina la
Yesu Kristo.
La nne, la tatu.
La tatu.
Kumbe uko makini, nilisema la nne nione kama mnanifuata. La tatu inamaanisha msamaha wetu ulikamilika katika lile neno, yote imekwisha.
Amen.
Mtu hanifuati.
Nampenda mwandishi wa Zaburi anasema, Baba anatuweka mbali na dhambi zetu kama vile mashariki ilivyo na magharibi. Ile buzinifu ilikusumbua ilishakuwa magharibi na wako kaskazini. Ile dhambi iliyokusumbua bali iweka kengeni chini ya bahari. Haleluya! Na niliwaambia kinachoambia mtu kwamba amepata msamaha kamili, hata Roho Mtakatifu atokote humu aanze sema bachawi wote nitabaharibu. Halo, wasilifu nitawaangamiza. Mchawi aliyeokoka anasema hebu hingule bowe nabo oshaule uwapige gisi unataka, sababu yeye iko na assurance du salut, iko na assurance du salut, iko na uhakika wa msamaha wa dhambi. Maana Yesu aliposema yote imekwisha, akanyang'anya uwezo wa dhambi. Ndiyo maana sisi tunaishi katikati ya balozi na hatulogi, tunaishi katikati ya wakuzini na hatuzini, tunatumika na wakahaba na hatuko makahaba. Biro yetu inazungukwa ama na banani na mafrimasoni, mebyabo havituambukii, maana tunafunikwa na damu ya Yesu. Mwenye kuharibu akija anatutrepase, anatutambukia, kwa sababu sisi hatukupataka tu msamaha yenyiko kamili, lakini tulipewa uwezo juu ya dhambi. Niliwaambia hao walevi wakiona gari ya Ibrahima inapita hapo, wanaenda wanameza maji. Si gari ianguke chupa moja nikaichukue, si gari ianguke chupa moja nikaichukue. Batata bafetine mseka bakaka hata batuvalie Gucci, macho yetu tumeokoka. Sisi ni wafu kwa dhambi, lakini hai kwa Mungu aliye juu. Mimi nasema wafu kwa dhambi, lakini hai kwa Mungu Baba yetu. Cha kwanza kile. Cha pili, katika mafasirio ya pale nataka niwaambie, inayomaanisha kwamba mtu alipata msamaha kamili kwa neno yote imekwisha, ni wakati wanaleta Mwira wa juzi na jana mwenye dhambi na Mwira wa leo aliyeokoka, ukabatia pamoja, hakuna trace. Amen. Nitie moyo tu niliacha nyumbani, hakuna trace. Alikuwa mwizi twamjua, alikuwa muongo tunamjua, alikuwa kahaba tunamjua, hata kutembea alikuwa anadingula sasa mwenyewe anatembea. Me akaokoka akasamehewa, mambo yake yote yanabadilika, ya kale inapita na yote inakuwa. Na mwenye hajazungumza, ya kale ina na yote yote, je me répète, je me répète encore, na yote na kuvala na kunyolewa na kujipamba na mashono na kutembea na kuzungumza na marafiki. Niambilie aliye pembeni, unanyamaza mimi unasikia. Muulize mangapi ilishakuwa mapya maisha yako. Muulize mangapi uliokoka kuvala ni ile ile, uliokoka mapambo ile ile, uliokoka kusema ile ile, uliokoka marafiki bale bale. Tukiwa ndani ya Kristo Yesu, il y a un changement de statut, il y a un changement de statut, il y a un changement de statut, il y a un changement, il y a un changement, c'est un changement radical, c'est un changement total. Alléluia! Pokeeni msamaha wa dhambi mkabadilike. Nampenda Yesu aliyekufa na kufufuka. Ya ngapi? Ya nne. Kristo Yesu aliposema yote imekwisha, alitupatia uhakika wa ukamilifu wa imani yetu. Imani inakamilika, haina mashaka, haiko ya pirate, haikuwa na photocopy, haikuwa na mfano, inakamilika. Ilizaliwa Golgotha, ilitoka katika neno tout est accompli. Imani yetu nayo inakamilika. Ndio maana tunaanza funga macho na tunaumba visivyoumbika na tunakokota vyenye havikokoteki.
Yesu. Oh, haleluya.
Amina.
Nampenda Yesu aliyeniokoa. Nampenda Yesu aliyenipa imani. Na mwandishi wa Ibrania anasema kwa maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa sababu kila mwendea lazima amini kwamba yeye yuko na huwapa zawadi wale wote wamtafutao. Pokeeni imani yenye kuimarika. Imani inaumba. Imani inaleta vitu muvide. Imani inaumba. Imani inaumba. Imani inaumba. Niko narudilia ili mtu mmoja aumbe kitu moja maisha yake kwa imani. Imani inaumba. Imani inaumba. Imani inatengeneza. Na ndio maana watu wa ulimwengu hawatuelewi. Hawaelewage maisha yetu. Hawaelewi tunakula namna gani. Tunakula kwa imani. Tunaishi kwa imani. Tunatembea kwa imani. Tunasoma kwa imani. Tunaishi kwa imani. Tunatayarisha ndoa kwa imani. Tunaandaa maproje kwa imani. Na mbinguni tutaenda kwa imani. Mbele ndio finalite yetu. Tunaamini mbingu iko. Oh, haleluya. Cha tano, uponyaji wetu unakamilika. Mimi nasema uponyaji wetu Mimi naombea mgonjwa aliye hapa, akiwa mbali, akiwa karibu, anayethamini mafuta iliyo juu yetu, anayekubali agano ya madhabahu ya Nayoti, pokea uponyaji kamili. Pokea uponyaji kamili. Hapana kupona leo kesho virudie. Hapana kupona leo kesho virudie. Operation sans cicatrice au nom de Jésus. Maliome zote, magonjwa zote zile. Kwa jina la Yesu uponyaji ukamilike. Il nous donne une guérison totale. Une guérison totale. Une guérison totale. Une guérison totale. Ninafurahi, ninaona madaktari wako humu. Nilipiga macho huku niliona mmoja, napiga macho pale naona mwingine, huku naona wengine, naona waganga wengine hapa. Yapo magonjwa mengine hata uyapone unabakia kilema. Wanakupea masharti, usikule hiki, usikunywe hiki, si ndio? Usitembee hivi. Lakini Yesu alipokuwa akiwaponya anawaambia, enenda zako kwa amani, usiwe na msiba tena. Natabiria mtu mwenye imani hapa, Pasaka ya leo ikupe uponyaji kamili, uondoke zako uende na amani, usiwe na msiba tena. Nataka mtu mmoja wa imani aseme naipokea, usiwe na msiba tena. Ah, Yesu Kristo maboshe rabaragada, usiwe na msiba. Natangaza usiwe na msiba tena, uponyaji kamili. Akiponya anaponya. Quand Jésus a dit à la croix tout est accompli, ni kusema na magonjwa yenu niliichukua na yenye hamuyagonjwa alibeba. Si mnakumbuka kama niligonjwaka crise cardiaque? Mnajua kwa nini niliponaga? Nilipona kwa sababu yupo aliyesema msalabani na siyazaliwa, tout est accompli, y compris ma guérison, y compris ma guérison. Mais voici je suis guéri, mais voici je suis guéri, mais voici nimepona, kwa sababu yuko aliyesema Mwira, kabla haujazaliwa nilikuponya na haujazaliwa. Natabiri hata watoto walio tumboni mwenu, magonjwa yanayowachunga watakuwa wanaipona na hawayaigonjwa. Kuko aliyeimaliza msalabani. Oh, haleluya. Mimi nazungumza, mimi nasema haleluya. Mimi nasema tena haleluya. Mimi siyasikia roho yangu inatulia. Niko naona neema ya Baba ikitembea. Niko naona ishara za Mwenyezi Mungu, uwezo ya ufufuo, uwezo iliyomtoa Yesu kaburini, ile mamlaka iliyotosha Yesu kaburi, zile nguvu zilizotosha jiwe juu ya kaburi zilitosha juu ya maisha yako. Waliokufulamia, waliokulaani, waliokandika, waliozuia, na kutangazia ufungulifu kamili, na kutangazia ondoka na ule uwezo, ondoka na ile neema, ondoka na zile nguvu, ondoka na ile mamlaka. Leo uponyaji kusindikize, leo neema ikusindikize. Hautagonjwa tena, hautasumbuka tena. Yuko aliyeibeba, Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Mimi nasikia kumpenda Yesu. Sikia jambo la sita. Alikamilisha ulinzi wetu. Aliposema yote imeisha, alitangazia balozi, hamtabalogaka tena. Alitangazia wachawi, hamtawachawikaka tena. Benye kutega mitego hamtawaweza. Mtahoma, watahoma, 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 watahoma. Yuko aliyetupa ulinzi. Yuko aliyetupa ulinzi. Yuko aliyetupa ulinzi. Na ulinzi wetu unakamilika. Notre protection est parfaite. Il nous a donné une plénitude de la protection. Salisema yote imeisha. Ndio maana tunalala na tunaamuka, tunasinzia na tunaamuka, tunakula mapaso hazituui, panatuloga hatulogeki, panatukania hatukamatiki. Msalabani vyetu vyote origine yake ni Golgotha. Vyote vyetu tulivyo navyo vinatoka Golgotha. Inua mkono wako umesema haleluya. Sema tena haleluya. Inua mkono wako umesema haleluya. Ulinzi unakamilika. Ulinzi wetu unakamilika. L'ange destructeur, quand il passe, anatutrepasse. Wa kuharibu anazunguka zunguka. Jina lake anaitwa Ibilisi. Anatafuta mtu wa mumezi, analeta dhambi ya meza, analeta majaribu ya meza, lakini tuko na ulinzi, tuko na protection. Mimi niko naiona ile ulinzi, mimi mwenyewe najishangaa, ninajiona mimi mwenyewe ndani ya ile ulinzi. Huko unaniona mimi siko tena hapa, niko najiona mwa ile ulinzi, niko najiona mavita zangu, niko naona shida zangu, niko naona hatari zangu. Je me pose mille de questions, mimi navitokaka mwae, mimi navishindaka ae, mimi naponaka ae. Kumbe kuko mwenye alisema msalabani yote. Kumbe Mungu anasema neno moya papa, meli inabeba maisha yote. Kumbe Mungu anasema neno moya, meli inabeba maisha yote. Kumbe muyote imekwisha, muko vyote, muko bugali, muko mboga, muko vya kiroho, muko vya kimwili, muko mbingu, muko neema, muko ushindi, muko mamlaka, muko uwezo. La saba, Yesu aliposema yote imekwisha, neno la saba alimaanisha huduma yetu imekamilika.
Amen.
Huduma yetu.
Imekamilika.
Ambia aliye pembeni, kumbe ndio maana hatuchokaki.
Kumbe ndio maana hatuchokaki.
Ambia kila mwana hudumia, mwambie kumbe ndio maana hatuchokaki. Mwambie kama ulishachoka hukuamini uwezo ya msalaba.
Kama ushachoka.
Sisi tulioamini uwezo ya msalaba, wanatupiga chini hatuanguki. Wanatupiga chini hatuanguki. Baki tukwaza ndio wanaongeza dunamis. Baki tusema vibaya ndio wanatuongezea mafuta. Baki nukia huduma yetu ndio wanasema roho atupe ufunuo mwingine. Baki tufulamia ndio wanatupandisha ngazi. Ebwe, kumbe ndio maana hatuzimii moyo. Kumbe ndio maana hatulegei. Kuko aliyekamilisha huduma yetu. Huduma yetu inakamilika. Ndio maana unakutana hata bebako mimba wanaenda imba. Hii wanajikamata hivi wakatembea hivi. Ni sauti haijikamati hivi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unakutanaka wengine wanakuja hawaoni. Mimi nasema vipofu.
Banakuja
Wakasimama na waangalia nje vipofu. Mesaba nagusa kukita hapa. Victoire mwenye macho anajishangaa. Hamjawahi kuwaona. Wakifungua Biblia hawaoni. Lakini hata huyu mng'ang'a mashaki wanavala miwani anasoma zaidi yake mwenye kuvala lineti. Kwa sababu gani? Kuko mwenye alikamilisha huduma. Niko naelekea kumaliza kuambia hivi. Vyetu vya kiroho havikuwa vya kujifanya.
Halikuwa vya kujifanyisha, halikuwa vya kulokotesha. Bilizaliwa Goligota, bilikuyaga na vinakomala. Hakuange kanisa ndogo, kanisa ilizaliwa na inakomala. Hakuange huduma ndogo, na batoto ya kwa dimanche yabo inakamilika, na baombaji yabo inakamilika, na baimbaji inakamilika, barevera inakamilika. Si bote uwezo même pied d'égalité. Mwisho, mafanikio yetu imekamilika. Mtu hayanielewa. Nilipokuwa nikiomba Mungu usiku, nimesikia ndani yangu kama lazima tuwaombee leo. Na katika kuwaombea sio ninyi tu, na kila anayeheshimu hii madhabahu, na kila anayeithamini ajapokuwa hayuko leo na yuko mbali. Sikia, lazima mambo fulani katika maisha yenu ya regorego, cercle vicieux, inaenda inafanana saa inaisha, kisha unakuwa ikutana tena. Tutaweka nukta katika lile neno, tout est accompli. Tutaikamilisha. Kama ni uponyaji ikamilike, kama ni mafanikio ikamilike, kama ni kazi ikamilike, kama ni baraka zikamilike, ili muwe msaada kwa madhabahu, ili muwe msaada kwa majane, ili muwe msaada kwa mayatima. Baba watendee hivyo na kuzidi kwa jina la. Ilifika periode yenye wana wa Israeli wanaishi maisha ya amani, wanaweza kula lakini hawawezi sasa na hawawezi panda. Maisha yale ndiyo lazima tuisikizishe harufu ya hili neno, kuiambia wewe maisha ya kukatakata, matransition, makontra za masimwa za mainane, après inane tena chômage ya deza, tena contrat ya 6 mois, après 6 mois tena chômage ya inane. Au nom de Jésus, tunaisikizisha harufu ya mbinguni, lazima iisikie. Wana wa Israeli waliishi maisha ya mana, ilikuwa ni mpango wa Mungu awafunze. Mbie aliye pembeni, tunatavuka. Mwambie maisha ya mana itaisha.
Maisha ya mana.
Ya kula lakini usipande, ya kula lakini usishibe, ya kula lakini mgeni akikuja. Na Mungu aliwaambia mtalokota sawasawa na hesabu ya nyumba zenu. Yaani kukiongezeka mgeni asiye wa nyumbani, basi hakuli. Unawaza sikubahesabia. Nikwambie niliona wangapi? Bravo kanja baranachiduka. Ni kusema ile ukilokota unalokota tangia Dorcas ndio wa kwanza. Nikwambie wa mwisho Jordan. Unalokota tu mpaka wa mwisho. Mwira akipita mule mnaanza muangalia hivi. Amen. Ambia aliye pembeni. Niambie aliye pembeni yote imeisha. Nasoma neno la kumaliza. Baadaye tunaomba Mungu. Msimame nikilisoma na mnasimama. Muongoze. Utasema mimi namaliza muda yako. Kwanza unafurahi tu mimi najikaza zaidi ya wote walitangulia. Bwana Yesu abariki.
Amen.
Beba hapo bako wananihesabiria sasa nilishafika 42 minutes. Mimi natafika 50 sasa. Bwana wabariki.
Amen.
Wakolosai sura 1 projecte. Wakolosai sura 1 mstari ya 10. Wakolosai sura 1 mstari ya 10. Nuzisome? Napenda tusome pamoja. Tunasoma katika jina la Yesu. Kolosai sura 2. 2. Aya. Mfute ilikuwa ulishaandika sura 1.
Hata na mimi hapa nitafuta. Mimi naandika sura 2. Yaani mimi nilizungumzia vibaya. Sura 2 aya ya 10. Wenye hawana Biblia tusome ubaoni. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Twende.
Na ninyi kichwa cha enzi
Ukae kimya nisome kidogo kisha na nyinyi mnarudia tena. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Inamaanisha nini? Na ninyi ni kumaanisha kwa aya ya 19 sura ya kwanza ya Wakolosai wanasema ilipendeza Mungu katika Kristo Yesu vitu vyote vikamilike. Nukta na mkato. Sana fika sura ya pili. Na ninyi wanani? Sisi wanani? Mseme na sauti, sisi wanani? Na ninyi mliokoka mumetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi ngapi? Tena na mwenye ngapi? Tembea na lile neno tangu tarehe ya leo. Uliingize katika imani, ulibebe kama fimbo. Sasa utafika nyumbani unaambia Baba, vyangu vyote vinakamilika katika wewe uliyekamilika. Kama ni kazi yangu inakamilika katika uliyekamilika. Kama imani yangu inakamilika katika uliyekamilika. Kama ni huduma yangu inakamilika katika uliyekamilika. Kama ni mafanikio yangu inakamilika katika uliyekamilika. Kama ni kuniponya sipendi ya kunipatia marepo, ninakamilisha vyote katika yeye aliyekamilika. Dhambi zangu zimefutwa kwa gharama ya Mwokozi, niko huru, sina shaka. Weka mkono ya kuume tu hivi, yote amebeba. Tena dhambi zangu zimefutwa kwa gharama ya Mwokozi, niko huru, sina shaka. Ngapi? Yote Funga sasa macho, imba tena. Dhambi zangu kachukua yote amebeba, gharama kachukua, niko huru, huru kweli. Gharama kachukua, niko huru. Tena gharama yake, gharama yangu kachukua, niko huru, huru kweli. Cha kwanza tushukuru juu ya kazi ya Golgotha. Baadaye wazee wa kanisa watatembea mkutanoni wakiwaombea mambo yenu yote yakamilike. Tushukuru kwanza kwa kazi ya Golgotha. Usifiwe Mungu kwa kazi ya Golgotha. Gharama zangu umechukua, niko huru huru kweli kweli. Dhambi zangu umefuta kwa gharama yako Mwokozi, niko huru, sina shaka. Yote umebeba, laana umebeba, mikosi umebeba, magonjwa umebeba, mashambulizi umebeba, gharama zangu umebeba. Ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Yesu kwa kazi ya Golgotha, kwa kazi ya msalaba, kwa ile kazi uliyoifanya. Umenishangaza, umenichekesha, umenifungua, umeniweka huru, umenisamehe, umeniosha, umeniponya. Asante kwa kuandika jina langu mbinguni. Jina lako libarikiwe kwa jina la Yesu.